Ni mwendelezo wa maadhimisho ya Wiki ya Sheria na maadhimisho ya miaka 100 ya Mahakama Kuu Tanzania. Katika kanda ya Bukoba, leo imefika ile siku ya kuwatembelea watu wenye mahitaji maalum. Jaji mfawizi wa kanda ya Bukoba, Lucia Gamuya Gairo, akiongozana na watumishi wa mahakama, mawakili na wadau mbalimbali wa sheria, wanabisha hodi katika kituo cha wazee Kilima na shule ya msingi Mugeza Mseto wenye watoto wenye ulemavu wa viungo, ulemavu wa macho na maalbino. Katika kituo cha wazee Kilima inatolewa taarifa.
Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, makao haya ni moja ya makao yanayotunza wazee wenye mahitaji maalum nchini. Makao haya yanaendeshwa na kusimamiwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Makao haya yako kata Nyakato, wilaya ya Bukoba. Hali ya makao. Makao yana uwezo wa kuhudumia wazee 40, Mei 20 na K 20. Tuko jumla ya watumishi watano, kati ya hao wawili Mei ni walinzi wa kampuni. Huduma zitolewazo. Huduma ya matunzo, mahitaji ya msingi kama chakula, malazi, mavazi na matibabu. B. Huduma ya utengamao, mafunzo ya kazi nyepesi. C. Elimu ya kuishi katika jamii. D. Kuwarejesha kwa jamaa zao wanaokuwa tayari kurudi nyumbani. Shukrani. Mheshimiwa Jaji, wazee wa makao haya ya Kilima pamoja na uongozi kwa ujumla, tunashukuru sana kwa jinsi Mungu alivyokutumia kuwa na wazo zuri, kuona ni vyema kufika kuwaona wazee na watumishi wa mahakama kwa pamoja. Kwani Mheshimiwa, pamoja na watu wengi kufika hapa kwa nyakati tofauti tofauti, idara ya mahakama haijawahi kufanya tukio kama hili katika makao haya. Mheshimiwa, tunashukuru idara ya mahakama inavyoendelea kusimamia sheria za nchi. Hata sisi ni miongoni tunaonufaika na huduma hii. Baada ya mtoto wetu kubakwa, mahakama iliweza kusimamia kwa usahihi kabisa, haki ikapatikana. Hatuna budi kushukuru ofisi ya mkuu wa wilaya Bukoba, afisa tarafa, kata na kijiji kwa ushirikiano wao kuhakikisha makao yanakuwa salama. Hatuna migogoro ya ardhi wala uvamizi wa namna yoyote. Ombi. Mheshimiwa, tunaomba muendelee kusimamia sheria bila kuwa na upendeleo, na Mungu awabariki. Na wasilisha.
Amina. Asante.
Ukafika wakati wa jaji mfawizi kutoa neno. Hakika inatia huruma na simanzi. Akatakiwa mkalimani, kwani wazee hawa lugha ya Kiswahili ni changamoto.
Ndiyo Maroza, twakuelewa yego oli mukulu wagubize 10 wampulira.
Sasa katika maadhimisho yetu haya na wadau wote hawa na ambao nimeandamana nao niliosema, tukasema hebu tujichange change na mahakama nayo ikachanga ili tuje tuwaone wazee wetu, baba zetu, mama zetu.
Omukweyukyo miaka 10 yegomborora twabona twechange change n'abantu abandi bo tukora nabone tuje tubabone tushemererwe na inywe.
Tera kagani.
Wanasema asante sana.
Asante sana. Pamoja na kuwaona, kuwasalimia, tukasema basi angalau kile tulichochanga tuwaletee vitu hivi vichache ambavyo tumeweza kuvinunua kwa hiyo pesa tuliyochanga changa.
Nomukuja kubareba amahera ago tuchangire twaija n'ebyo ebintu ebyo mukubona maisho byanyu inanywe mchangamuke. Nasema asante sana.
Kasinge kasinge. Wakora muno.
Msafara ukaondoka kuelekea Mugeza Mseto. Mapokezi mazuri na furaha vilitawala. Hakika wanasema mshukuru Mungu kwa jinsi ulivyoumbwa na namna Mwenyezi Mungu alivyokujalia afya njema na maisha
Wanafunzi wetu wa bweni wapo katika makundi matatu kama ifuatayo. Makundi hayo tunayo albino, wasioona, walemavu wa viungo. Maalbino tunao wavulana 20, wasichana 27 na jumla 47. Wasioona tunao wavulana 18, wasichana 12, jumla 30. Na wenye ulemavu wa viungo tunao wavulana 41 na wasichana 33, jumla 74. Idadi hii inakamilisha kuwa na wavulana 79 na wasichana 72, jumla ya wanafunzi wote kuleta idadi ya 151. Pia shule inayo watumishi wasiokuwa walimu 10 kama ifuatavyo. Tunao walezi wa watoto hao 4, matron, wapishi 2, nesi mmoja na walinzi 3. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Bukoba, shule yetu imepata mafanikio mengi, machache kati ya hayo ni haya yafuatayo. 1. Kufaulisha wanafunzi wa darasa la 7 kwa asilimia kubwa. Mfano mwaka 2019 na mwaka 2020 tumefaulisha kwa kiwango cha asilimia 98.3. Katika ufaulu huu wanafunzi wetu wenye mahitaji maalum wamefaulu wote. 2. Kuwepo na juhudi za makusudi za serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali kujenga na kukarabati miundombinu ya shule ili iwe rafiki kwa wanafunzi wetu na hasa wenye mahitaji maalum. 3. Kuongezeka kwa usajili wa wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa asilimia 10 ukilinganisha na miaka 5 iliyopita. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Bukoba, palipo na mafanikio siku zote hapakosi changamoto. Mbali na mafanikio, tunazo baadhi ya changamoto ambazo huathiri utendaji wetu wa kazi. Chache kati ya hizo ni hizi zifuatazo. 1. Ukosefu wa usafiri wa uhakika, tukiongelea gari la shule, hasa pale wanafunzi wa bweni wanapougua na kutakiwa kukimbizwa hospitali haraka kwa matibabu. 2. Ukosefu wa mishahara rasmi kwa walezi, matroni, wapishi ambao tunawatambua kama vibarua, pamoja na kuwa na kazi nyeti wanaoifanya ya kuhudumia watoto wetu wenye mahitaji maalum. 3. Baadhi ya njia, yani walkways, kutowezekwa, jambo ambalo hupelekea wanafunzi kunyeshewa mvua wakati wa kwenda madarasani na kurudi mabwenini. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Bukoba, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa upendo wako wa pekee kuamua kusherehekea sherehe hizi ya miaka 100 ya Mahakama Kuu ya Tanzania na sisi Wanamgeza Mseto. Tunasema asanteni sana na Mungu akubariki. Kauli mbiu yetu miaka 100 ya Mahakama Kuu ya Tanzania katika kujenga jamii inayozingatia uhuru, haki, amani, udugu na ustawi wa wananchi.
Naitwa Lucia Gamuya Kairo, mimi ni jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba. Leo hii tumekuja kuwatembelea watoto wetu wa Mgeza Mseto, lakini kabla ya kuwa hapa tulikuwa pia kwenye kituo cha kulelea wazee cha Kiilima ambako pia tulienda kuwatembelea wazee wetu ambao wanalelewa hapo. Na kama mjuavyo kwamba mwaka huu tunaadhimisha miaka 100 katika hii wiki ya sheria ambayo imeanza tangu tarehe 23, na mahakama pamoja na wadau wake wote katika muktadha mzima wa utoaji haki, wakiwemo mapolisi, wakiwemo magereza, wakiwemo taasisi zisizo za kisheria pamoja na wadau wengine wote wanaohusika kwenye utoaji haki, tukaona kwamba ni vyema tuje tuwatembelee hawa wazee pamoja na hawa watoto. Na tumefanya hivi hasa kwa sababu hawa nao ni sehemu ya jamii yetu. Tunataka pia wajue kwamba sisi kama mahakama pamoja na wadau wote tunawathamini, tunawapenda, tunawajali, na ndio maana tukaona tuje tuwatembelee na kuja kuwapa vitu ambavyo katika kuchangiaji wetu tuliweza kuwanunulia vitu mbalimbali. Na vile vile lakini licha ya kuwatembelea pamoja na kuwaletea hizi zawadi katika kusherehe hii ya miaka 100, lakini tukaona vile vile kwamba kwa kufanya hivi tunaiishi ile kauli yetu mbiu ya mwaka huu kwamba mahakama katika miaka yake 100 nayo imechangia katika kujenga jamii ambayo ina haki, amani, Udugu, ambayo mwisho wa siku inaleta ustawi wa jamii. Na haya yote tuliyoyafanya yanathibitisha kwamba sisi ni ndugu wa hawa ambao tumekuja kuwatembelea, kwa maana kwamba watoto wetu pamoja na wazee. Kwa hiyo katika yote hayo, muktadha mzima hasa ni katika kuhakikisha kwamba tunaiishi pia ile kauli mbiu yetu ya mwaka huu ambayo ni kuhakikisha kwamba sisi pia ni ndugu wa hawa ambao tumekuja kuwatembelea pamoja na kuwapa hizo zawadi zetu mbalimbali tulizoweza kuwaletea.
Mwanadamu muogope Mungu. Albino wauawa bila ya hatia. Mwanadamu muogope Mungu. He, he, he. Mwanadamu, wewe mwanadamu. Mwanadamu muogope Mungu. He, he, he. Mwanadamu, wewe mwanadamu. Mwanadamu muogope Mungu. Magari ya mwaga damu isiyo na hatia. Mwanadamu muogope Mungu. He, he, he. Mwanadamu, wewe mwanadamu. Mwanadamu muogope Mungu. He, he, he. Mwanadamu, wewe mwanadamu. Mwanadamu muogope Mungu. Watoto uliochinja watakuwa mbele